E bana, nadhani wengi mmeshuhudia leo timu ya Yanga ikicheza na Tabora United ambapo Yanga imechezea kichapo cha magoli 3-1 dhidi ya timu hiyo. Sasa uko Instagram, huko mtaani, mambo ni shangwe tu kwa wapinzani wao. Kila mtu anawasema, kila mtu anawachamba. Si mlisema hivi, leo mbona kimewatokea hivi? Mlisema hamfungwi. Na mashabiki wamefika mbali zaidi, wakaanza kuplay ile nyimbo ya Harmonize, Yanga hii utaifungaje? Sasa wenyewe huko mtaani wanaimba vice versa, Yanga hii tumeifunga, unaelewa? Lakini pia nikukumbushe vizuri, siku za hivi karibuni msanii Tundaman ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni shabiki wa klabu ya Simba na amekuwa akitoa nyimbo nyingi sana za klabu hiyo, akiisifia, akiipongeza kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini pia siku za hivi karibuni msanii huyo ameachia wimbo mpya ambao amewaponda au ameiponda klabu ya Yanga, na wimbo huo ametumia biti ya Harmonize ya wimbo wa Yanga Bingwa. Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Sijui ni nani nini unaifungaje? Sasa ye Tundaman ameimba tofauti kwa kuikandia timu hiyo ya Yanga. Kuna sehemu anasema si mlisema Yanga hii mnaifungaje? Alafu akasema mbona leo imefungwa? Unaelewa? Na wimbo kiukweli una trend sana siku hii ya leo kwa sababu tu timu ya Yanga imechezea kichapo kwa timu kutoka Tabora, na kiukweli hakuna ambaye alitegemea, unaelewa? Ni watoto wa Tabora wamekuja wamewachakaza Yanga, na tunafahamu Yanga imecheza mechi karibia nyingi bila hata ya kufungwa, lakini hivi karibuni leo watoto wa Tabora wamewachakaza Yanga bila hata kuangalia usoni. Sasa tukiachana na hayo, tukirudi kwa Tundaman pamoja na Harmonize. Tundaman mara baada ya kutumia wimbo huo, na of course ametumia biti ya Harmonize ya wimbo wa Yanga Bingwa, lakini pia biti ile ile ambayo ilitumika kwenye wimbo wa Ujana. Sasa Harmonize amekerekwa mara baada ya wimbo huo kutumiwa sana, na hii ni baada ya timu yake ya Yanga kuchezea kichapo, na imefika mbali zaidi mpaka Harmonize ametaka kumfikisha mahakamani Tundaman kwa kutumia beat ya wimbo wake wa Yanga Bingwa. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika hivi, amemtagi kwanza Tundaman kama ambavyo unaweza kutazama hapo, amemtagi afa akaandika Tundaman ametumia biti ya Yanga Anthem and Melody. Yanga hii unaifungaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote? Nikimfikisha mahakamani na muonea. Harmonize anauliza sasa, kama nikimfikisha mahakamani Tundaman kwa kutumia biti na melody ya Yanga Anthem atakuwa anamuonea? Lakini pia akaendelea kwa kuandika, sina shida na hela ila inanidisturb makolo wanaotumia huo wimbo kwenye matokeo haya mapya na mabaya kwetu, na kuheshimu Tunda, futa huo wimbo please. So kidizani kama Harmonize, matokeo ya leo yamemchanganya sana mpaka mashabiki wa klabu ya Simba wameutumia wimbo wa Tundaman ambao wimbo huo Tunda ametumia biti ya wimbo wa Harmonize wa Yanga Bingwa, lakini pia na Ujana kuimba vice versa kile ambacho Harmonize alikiimba. Sasa Harmonize amemind, anataka kumfikisha mahakamani kwa sababu tu alitumia biti hiyo, lakini pia Harmonize anasema kuwa yeye hataki hela, ila anachotaka Tundaman afute huo wimbo haraka sana kwa sababu unamdisturb huko mtaani, watu wanamsumbua, watu wanautumia vibaya, wanatumia vibaya kwa kumuumiza roho. Unajua bwana, kiukweli kabisa timu yako ukipenda, sijajua ambao unanisikiliza wewe ni timu gani, kwa sababu naamini kuna wengine watakuwa wamefurahi Yanga kufungwa, lakini pia muda huu kuna wengine watakuwa wanalia, wanaumia timu yao ya Yanga kufungwa. Hebu niambie kwanza hapo chini, wewe ni timu gani? Umeumizwa Yanga kufungwa au umefurahi Yanga kufungwa? Niambie hapo chini, kwa sababu kiukweli walioumia ni wengi sana na hakuna ambaye alitegemea. Na naomba nikwambie muda huu Ahmedyally ametangaza kuwa kesho saa 12 asubuhi atakuwa pale Posta akisoma magazeti. Na uhakika hapo anaenda kuchambua vile vipengele au yale makosa ambayo klabu ya Yanga ameyafanya siku ya leo. Ila kiukweli kabisa mtuongee jamani, tunong'onezane. Goli 3 ndugu yangu na Tabora. Goli 3 jingi sana ndugu yangu. Lakini pia Yanga walikuwa wakishinda wanatualika kunywa supu. Mbona sasa hivi hatualiki? Kwamba supu tunakunywa tukiwa tuna furaha tu jamani. Hata kipindi hiki kipindi kibaya tunywe supu tujipoze machungu bwana. Au sio? Hebu niambie hapo chini kwenye comment wewe unafikiria nini kuhusiana na hiki, lakini pia unadhani Harmonize yuko sawa kumfikisha Tundaman mahakamani kwa sababu tu ametumia wimbo wake, lakini pia kwa sababu nyingine, kwa sababu tu wapinzani wake wanaotumia wimbo huo kumuumiza roho. Sababu Harmonize aliimba Yanga hii unayefungaje. Hebu nikuweke kidogo, hebu sikiliza kidogo hapa.
Kuna nyimbo yao imehiti leo hii nawakumbusha, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Ehe, umemsikiliza vizuri Tundaman. Kuna haja, unaona kuna ni sawa sasa yeye kupelekwa mahakamani, si ndio? Au Harmonize amsamehe? Lakini pia unadhani ni Harmonize alikuwa anamaanisha kwa hiko ambacho alikuwa anakisema kuwa atamfikisha mahakamani msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania kwa sababu tu ameimba wimbo huo wa Yanga hii unaifungaje? Au anazingua tu. Unajua bana, kiukweli naweza nikasema ndio ameumia, lakini I'm not really sure kama Harmonize alikuwa serious. Japo maumivu, na of course nikumbushe tu juzi tu Tundaman alikuwa nyumbani kwa Harmonize na alikuwa akitaniana kuhusiana na masuala ya Yanga, na of course watu kama wasanii si watu wa kuamini sana, kwa sababu inawezekana kawa ni kiki anazingua tu, unaelewa eh? Kwa hiyo mimi nadhani hii iko serious sana, ila Harmonize ameumia, na of course hii ni timu yake, kiukweli atakuwa ameumia sana, au sio? Hebu msikilize Tunda tena kidogo hapa, kidogo tunakusikilizisha hapa.
Unaifungaje? Leo hii imefungwaje? Yanga hii unaifungaje? Leo hii imefungwaje?
Yanga hii unaifungaje? Afu Tunda anauliza leo hii imefungwaje? Kwa hiyo ni ubaya ubwela. Bana, mimi nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini ili uwe kwanza kupata stories zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Hii ni Jirani TV na mimi ni jirani yako. Ni follow kwa Instagram ukiandika tu Jirani, mambo yanakuwa mpango mzima. Mpaka baadaye. Bye bye.